Sana, tujitahidi sana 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 sana, khairat, sadaqat, istighfar inaondoa mabalaa, sadaqa inaondoa mabalaa, sadaqa inaondoa uzito wa kaburi, sadaqa inaondoa joto la kaburi kwa mtoaji sadaqa. Mtu mmoja akaoteshwa amefiwa na baba yake kama miaka 70, yule baba yake. Baba akamfuata usingizini, anamwambia mwanangu, baba akishakufa usingizini, mwanangu, mbona kaburi langu limeota majani? Basi hata uwezi ukapalilia. Anashtuka, anajikuta yuko kitandani, ananiuliza, shekhe, mimi nimemuota baba. Nikaambia anakupa taarifa, hivi sasa kuna mambo yamepungua kaburini, kuna dhiki, mtolee sadaka, mfanyie dua. Mpaka anakufata anakwambia kaburi lake limeota majani. Mtu mwingine wiki iliyopita nimezungumza naye pale Kisutu, hapa City Mall hapa. Pale City Mall nilikuwa pale, akanipigia simu, nikatoka nje mle ndani, tukawa tunazungumza pale sehemu ya parking ya magari. Wakati huo ilikuwa adhana inakaribia kuadhiniwa pale msikiti wa Raudha kwa Sheikh Sadiq hafidhahullah. Ambia Sheikh, mimi nimeota, nadhani bibi yake au mama yake mzazi amefariki, ana wiki moja, amemkuta amekaa pahala, yule mama yake bibi yake amevaa nguo nyeupe sana, halafu mzuri mzuri, kwa maana mzuri. Nikamnyanyua, bibi, bibi nimekukumbuka, bibi, bibi nimekukumbuka. Akamnyanyua, yani ni mweupe mzuri, anang'aa, nguo nyeupe. Alafu bibi akapotea, yule bwana akashtuka usingizini. Sasa mara nyingi watu wanapoota ndoto bwana, akaniuliza, nikamuuliza kwani alikuwa na nini unavyomfahamu wewe? Akaambia ninavyomfahamu bibi yangu ana misikiti mitatu ameijenga, na hii misikiti alikuwa anaisimamia umeme na maji, na kabla ya kufa kwa wiki moja alikuwa anamalizia nyumba amemjengea imamu ya kwake yeye kama imamu. La ilaha illallah. Mama yuko wapi? Yuko peponi Nabii Khadija radhiallahu anha. Tumeelewana vizuri? Sasa juzi mimi nimemuota shekhe mwenzangu. Yule bana tangu amefariki ana miaka karibuni 6 hivi. Aliumwa sana sana sana. Kwa tunakwenda kumtembelea Muhimbili pale. Namwombea dua, namwombea dua. Amefariki sasa juzi. Naota tuko pahala kuna shughuli. Yeye alikuwa amekaa pembeni kama vile, basi namuona anacheka. Lakini kichwa shangaza sana, yule bana ni mzuri, afu mweupe anang'aa, afu amevaa nguo zile nguo, yani ni nguo mpaka kama inaonyesha ngozi ya ndani ule weupe mzuri, afu anacheka, yani mzuri. Alikuwa tayari kishatoka mvi, hana mvi, kijana yani mzuri, nywele nzuri. Lakini ninavyomfahamu mimi shekhe yule, Mungu ndiye anayejua undani wake, lakini ni katika mashekhe wema, ni mtu mwema. Yale matendo yake ya ndani yeye mwenyewe, lakini mimi ninavyomjua, tulivyoamiliana, namjua zaidi kabla ya kufariki zaidi ya miaka 30 huko nyuma. Kishangaa sana. Nikamueleza mmoja katika ndugu zake, kamueleza, akaambia huyu sisi kwetu alikuwa ni nguzo ya familia. Familia ilikuwa imemweka kama vile ndiyo jengo lenyewe, yani tena jengo la nguzo la vyuma. Hayo yote ni sababu ya nini ndugu zangu? Sababu ya khairati. Kwa hiyo nakuombeni, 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 tutoe sadaka, Sana, tufanye khairat.